Wananchi wametakiwa kuwa karibu na mahakama mbalimbali hapa nchini ili waweze kujifunza namna gani mahakama inafanya shughuli zake. Tumezungumza na Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma na hapa anaeleza.
Tunaomba mtumie kalamu zenu, luninga zenu na nguvu yenu kubwa katika kuwaelimisha wananchi, na vile vile wananchi wafahamu kwamba katika kila kituo cha mahakama, kwa mfano hiki, kila wiki huwa wanatenga siku moja au mbili za kutoa elimu kwa wananchi wanaofika mahakamani. Na hivyo hivyo walisema ni wananchi wachache sana wanafahamu kwamba kuna huduma kama hiyo. Kwa hiyo ninaomba katika hii wiki ya sheria mtusaidie sana kusambaza elimu kwamba wananchi wafike katika wiki ya sheria waweze kujifunza. Na mwaka huu zoezi la utoaji elimu litawahusisha majaji kama kawaida, wasajili, watendaji wa mahakama. Tutashirikiana vile vile na wadau wengine muhimu kama Tume ya Utumishi wa Mahakama, Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Mwanasheria ya Serikali, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka, Wakala wa Usajili na taasisi nyingi sana ambazo ziko katika mfumo wa haki jinai. Kwa hiyo hizi ni nafasi kwa wananchi kuweza kujifunza, kuuliza maswali na kuelewa hizi taasisi ambazo ni zao zinafanya shughuli gani. Vile vile mnatusaidia sana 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 kujenga imani ya wananchi kwa mahakama yao, kwa sababu hii mahakama sio mali ya mahakama. Mahakama hii ni mali ya Watanzania, na mnapowafikishia taarifa mnasaidia sana katika kutuwezesha sisi mahakama tuweze kutoa huduma zaidi. Sasa kawaida yetu ni kwamba kabla ya kuanza shughuli za mahakama huwa tunatenga wiki nzima kama wiki ya sheria, na vile vile siku maalum ambayo tunaita siku ya sheria. Na huu ni wakati maalum au mahususi kwa wananchi kuweza kuelewa kazi zetu, tunafanya nini, tunaelekea wapi, tumetoka wapi, tuna changamoto zipi na tunatakiwa kufanya mambo ya aina gani. Na kwa bahati nzuri katika hili mahakama, katika maboresho, huwa siku zote tunasoma yale mnayoandika katika vyombo vya habari. Sisi ni moja ya watu wanaosoma sana magazeti yenu. Wakati mwingine tunaweka katika vipande, tunaweka kama kumbukumbu zetu, na mambo yoyote ambayo mnayaibua ambayo ni mapungufu kwetu huwa tunayafanyia kazi. Chochote kinachosemwa, kinachoandikwa, hata kama sio kizuri, huwa tunakifanyia kazi. Kukiwa kuna tuhuma yoyote dhidi ya mtu yoyote, huwa kimya kimya hatukai kimya. Katika utoaji wa elimu mwaka huu, tutajaribu kuwafuata wananchi pale walipo. Tutaenda kwenye maeneo ya makazi tofauti na ilivyokuwa awali, ambapo mara nyingi tulikuwa tunategemea wananchi watufuate katika maeneo ambayo tumetenga. Na tutatoa elimu kwa masuala mbalimbali ya kisheria kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya watu kwa kutumia magari maalum yatakayokuwa yanahama kutoka eneo moja hadi jingine. Na lengo hapa ni kuongeza wigo wa utoaji wa elimu kwa umma. Tutatembelea vile vile shule za msingi, shule za sekondari na vyuo, ili mradi kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi na wanafunzi wengi zaidi, ili wafahamu shughuli mbalimbali za mahakama. Maadhimisho ya wiki ya sheria yataanza tarehe 25 Januari hadi tarehe 1 Februari mwaka huu, na siku ya sheria au Law Day itakuwa ni tarehe 3 Februari 2025. Mgeni katika wiki ya sheria kitaifa, mgeni rasmi wakati wa uzinduzi wa wiki ya sheria ambayo itakuwa ni tarehe 25 Januari, anatarajiwa kuwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika viwanja wa Mwalimu Nyerere Square jijini Dodoma. Hiyo itakuwa ni uzinduzi wa wiki ya sheria kitaifa.
Na katika wiki hiyo ya sheria, katika uzinduzi wa wiki ya sheria utatanguliwa na mbio maalum au fun run za kilomita 10 ambazo zitaambatana na matembezi ya umbali wa kilomita 5 kwa wale ambao watapendelea kutembea, na naamini wengi wetu tutatembea na wengi wetu vile vile tutakimbia. Tutaweza kukimbia kwa kustarehe, kukimbia kwa kustarehe, sio kwa kushindana. Sidhani kama kutakuwa na rekodi yoyote ambayo tutategemea itavunjwa katika marathon au katika kutembea. Katika hizo mbio maalum na matembezi ya tarehe 25 tutaongozwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na hafla ya siku ya sheria, yani siku ya mwisho katika wiki hiyo ya sheria au siku ya sheria, itafanyika kwenye viwanja vya Chinangali jijini Dodoma, ambapo kama kawaida mgeni rasmi kwenye kilele cha siku ya sheria anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.